Characteristics of cults, tabia ama sifa za makundi ambayo yanatumia dini kupotosha watu.
Je, unajua dalili za wale wanaoeneza itikadi kali kwa waumini? Usibanduke.
Na ndio sababu tunainua mikono tunasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na hili ni muhimu, tunalizungumzia wakati ambapo watu wanaambiwa kama wanataka pepo, kama wanataka kukutana na Mwenyezi Mungu, basi wajitoe roho zao ndio wakutane na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulimwengu sio chochote, sio kitu.
Ungana nasi tukikuletea mbivu na mbichi kutoka msikiti wa Riyadha Majengo hapa jijini Nairobi na Sheikh Ibrahim Lethome.
Lakini anatufundisha kuwa ikiwa watu wanasema dini ya Uislamu inatumika vibaya, tumeona dini nyinginezo pia zikitumika vibaya. Tasawar, kila mmoja anataka kuishi. Mtu anatumia dini kisha anakwambia ad-dunya la tusawi shay, hii dunia si chochote, si lolote. Utamuuliza, ehe, njia ni ipi? Kaa na njaa mpaka ufe, alafu unakwenda huko mahali kuzuri, na watu wamekufa.
Katika hutuba yake kuhusu jinsi Uislamu unatufunza kuhusu maisha ya dunia na akhira,
Atawazun ambayo iko ndani ya Uislamu, balance. Hajakwambia jitoe roho yako kwa sababu ya akhira, na hajakwambia uza akhira yako kwa sababu ya dunia.
na hukumu ya kumtoa kiumbe uhai kwa masingizio ya dini.
Mwenye kuua mtu ambaye si Muislamu lakini ana ahadi ya kukaa na usalama na Muislamu, hawezi kupata harufu ya janna, harufu ya pepo hawezi kuipata. Mwenye kuua muahidan sio Muislamu. Na je, ukiwa Muislamu? Na tunaona Waislamu wanauawa, wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa tafsiri za kivyao, wanakwambia wako katika jihadi.
Yote haya utapokea siku ya Ijumaa saa 3 usiku.